Wakulima hao wameeleza changamoto hiyo mbele ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Dakawa wilayani Mvomero.
Nilikuja hapa baada ya kusikia kuna mkutano, nikakuta uongozi bado haujafika, nikarudi kufika shamba kule nilimwacha mke wangu, kuna mazao yetu nimekuta tayari ng'ombe wameshachafua.
Wale wafugaji wamerudi tena kule Chamkole wanakula mazao yetu. Mimi ninachoomba viongozi, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji Dakawa, wakawarudishe wale wananii wafugaji waondoke kule Chamkole, wanakula mazao yetu.
Wewe ambaye una ng'ombe una haki ya kufuga, fuga kwenye ardhi yako. Hatuwezi tukafika hatua hii kwamba ng'ombe ana haki kuliko binadamu. Tumeona wapi habari?
Jambo hilo halikubaliki. Sasa nini kifanyike? Kuna njia nyingi za kufanya. Kuna njia ambazo zinafanyika kwa serikali katika ngazi ya kitaifa. Najua Mheshimiwa Waziri Mkuu anaratibu jambo hili linashirikisha wizara na sekta zote muhimu: Wizara ya Mifugo, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mambo ya Ndani na wizara nyingine, ili kuwa na suluhisho la kudumu. Lakini wakati hapo jitihada hizo zikifanyika, ni lazima kwa upande wetu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tuhakikishe kwamba usalama wa raia katika nchi hii unasimamiwa.
Hata hivyo, Waziri Masauni amesema kuwa serikali imepanga kujenga ofisi za polisi katika kata zote nchini kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.